Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Yes, Wanavumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki. Kipindi hiki tunaangalia yale yaliyotokea katika michezo na imekuwa ni gumzo sana pale ambapo tunaangalia michezo baada ya corona kusimamisha michezo hapa duniani. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV na mimi Fabidigo wa Vumbua TV. Yes, habari tulionayo sasa hivi ni habari ya kuhuzunisha katika klabu kuu ya Yanga. Mambo yanayotokea sio mazuri, huku viongozi wa Yanga na kampuni lile lilikuwa na dhamini jezi za Yanga ambayo inaitwa GSM imekuwa ni habari mbaya sana. Habari hizo zimekuwa ni mbaya baada ya kuonekana kwamba GSM wanachukua maamuzi makubwa kusainisha wachezaji bila kuongea na viongozi wa Yanga. Ndiyo maana wanasema mkono mtupu haulambwi. Yanga imeshatokea hivyo pale anapoonekana mwenyekiti wa Yanga ambaye anaitwa Msola kutothaminiwa kama ni kiongozi. Habari hizo zimetapakaa katika timu ya Yanga Sport Club, lakini vile vile ikionekana kwamba usipokuwa na pesa huwezi kuthaminiwa. Ni kwa sababu GSM wanavyojiamulia kusainisha wachezaji ambao sio kazi yao, ilitakiwa waongee na mchezaji afu vile vile waongee na kiongozi wa Yanga mkuu ambaye anaitwa Msola. Habari hizi kama Vumbua TV tumezipata sisi, lakini kitu cha kwanza tumeangalia sana na kufuatilia ukweli uliopo, tukaona ya kwamba Yanga Sport Club imekuwa na migogoro mikubwa katika kipindi hiki cha karibuni na kuonekana kwamba viongozi wake wanakuwa wanaingiliana na kutupiana maneno makubwa kwamba huku mara hivi mara kule, lakini cha kushangaza ni kwamba GSM wamejitoa rasmi katika udhamini wa Yanga, wamesema watabakia katika udhamini wa Jezi Sport Club, ambao udhamini wa huo wa jezi ambao jezi moja inauzwa 30,000. Habari hizo zimekuja baada ya Vumbua TV kufuatilia hizo habari, lakini kwamba Yanga Sport Club bado wanaendelea kupamba moto kwamba wenyewe wanaweza kufanya kazi bila GSM. Lakini GSM kwa nini waliamua kumsainisha Bernard Morrison na sio wachezaji wengine? GSM wamedhamini kutengeneza jezi za Yanga Sport Club ili waweze kuuza jezi hizo, lazima wawepo wachezaji wenye mvuto kama Bernard Morrison. Kwa habari imekuwa ni kwamba Bernard Morrison amechukua uwanja mpana wa kusainishwa haraka na GSM ili aendelee kuwepo Yanga Sport Club. Hiyo ni maneno ya msemaji wa Yanga ambaye anaitwa Anthony Lugaz kwamba walikosea sana GSM kuchukua jukumu la kumsainisha huyo mchezaji bila kuwa na maongezi rasmi na viongozi wa Yanga. Kitu hicho kimekuwa ni chanzo cha kuleta migogoro ndani ya Yanga na dharau kubwa zilizoonyeshwa na GSM. Okay, pesa ndo kitu kikubwa, lakini sisi kama Vumbua TV hatuna maneno mengi, tukileta hii habari ndogo ya dakika chache, lakini msisahau kusubscribe, kulike na
Ya,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.